Mambo vipi Mtanzania mpenda burudani, asante sana kwa kuendelea kuichagua Mwambani TV kuitazama, lakini endelea kusubscribe ili uweze kuenjoy na stori zote kali ambazo tunakuwa tunakusogezea kila siku. Siku ya leo bwana, tumepiga stori na Chino Kidd, moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana kwenye upande wa muziki wa amapiano, na wengi wakaja wakasema kwamba da, huyu ndio king of amapiano kwa hapa Tanzania. Lakini suala kubwa ambalo tumezungumza naye ni kuhusiana na yeye kufananishwa na Simba. Hili swala Chino, we umelipokeaje baada ya kuliona kwenye mitandao ya kijamii?
Nilipokelea kwa nafasi mbili tofauti. Kwa uzuri kwa sababu nimeona nilichokifanya kimekuwa kikubwa zaidi kiasi cha watu kunipa nafasi kubwa sana ambayo ukimzungumzia Diamond ni msanii mkubwa Afrika, ni msanii namba 1 sasa hivi, au sio? So kama umeweza kufika link hadi ya kufananishwa na Walidi linalonukia na Zuri, ina maana wewe ni tayari umeshakuwa level moja kubwa. Kwani wako wasanii wangapi wanafanya mapiano kama mimi? Kwa nini nishindanishwe mimi? Unanielewa? Lakini kwa mbili sikupenda kwa sababu yule ni brother, na asilimia ya muziki wetu wa Tanzania wasanii wetu so kama wasanii wa wenzetu huko, kwamba waelewa, wanaweza kuamini hichi kitu labda mdogo wangu atakuwa hajakipanga, wala mdogo wangu hawezi kufanya kitu kama hichi. Ni watu wa kuchukulia vitu serious. Kwa wanaweza kaesi nikasema hii inaweza kajenga tatizo hiyo, mablaza wakapanic wakaona Chino anashindanishwa na sisi tena, wakaanza kunichukia, wakati mimi ni watu ambao na respect na napenda, na hata siku moja natamani na wao waweze kunionyesha hata hatua moja au nyingine kupitia wao. So sikupenda kwa kushindanishwa nao kwa sababu ya nahisi kwa disrespect, lakini nilipenda kwa sababu imenipa nguvu na ilinipa mwanga kwa kuona kwamba kitu nilichokifanya kina ukubwa kwa kiasi fulani for now. Yeah. Niwe mkweli, nilikuwa ni muda sahihi kabisa kwa sababu mimi nimehaso. Sema sijawahi kuongea haso zangu, ila kwa wale wanaonijua wanajua hatua zangu na mpaka nilipoamua sasa kuanza kufanya muziki na dancing. So sio kitu ambacho kimejitokeza tu, kilikuwa kimeshapangwa, nimefanya kwa mipango na mpaka nimefika hapa. Ilikuwa muda sahihi.
Lakini pia swala jingine ambalo amelizungumza ni kuhusiana na yeye kufocus kwenye kufanya mziki mmoja, nikimaanisha mziki wa mapiano. Je, ye ni nini ambacho amekiona kwenye mziki huu wa mapiano mpaka amekomalia hapo hapo?
Kwa sababu huu mziki ambao naufanya ndio mziki ambao dunia nzima pia ndio mziki namba 1 sasa hivi. Ukiangalia mapiano kila kona ya dunia, ukimwangalia hata Davido na ukubwa wake wote, lakini albamu ambayo imemfanya impe hela na iuze ni nyimbo iliyohiti duniani ni ya mapiano, au sio bwana? Asake pia amekuwa msanii mkubwa wa ghafla na mafanikio makubwa kwa sababu ya mapiano. So huu ndio mziki ambao una hit sasa hivi, so huwezi kushindana nao na una kila kitu. Ni mziki ambao uko heavy, una kila kitu. Ukitaka kuamini, hata ukiwa unauchukia, ukipata nafasi ya kuusikiliza lazima unase. Yeah.